Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Mama Haventish.
Mama mwenye nyumba, mwenye nyumba yangu mjini, sina umbambamba. Anataka tuwe wawili akubali masharti yangu, kutokana hata nyumba za kupanga unapoingia, mwenye nyumba anakupa masharti yake kwamba chooni kuingia mwisho saa 2 ya usiku, kufagia uwanja kutwa mara 4, kudeki kumbi kutwa mara 3. Ukipenda nyumba yangu napanga, usipopenda kule.
Yaani watu wenye nyumba mjini mnaona kama mnatusumbua.
Ah, na tutawakera. Kwani wakati wenzenu wanajenga nyewe mlikuwa wapi? Au ndo unataka kula? Halo.
Nataka kula wewe.
Anataka kula yeye.
Akasema amekuja kupumzika mwenzako.
Kaja kupumzika wapi?
Amedanga sana, amechoka kudanga, sasa ameamua apumzike kwa Baba France.
Kwa hiyo akasikia kwa Baba France ndo kivulini. Kalogwe yule nao chawi eh.
Kaona kama ni kivulini pabu.
Hivi wewe unavyoamua. Mbona pambe? Au kwa kuwa tena bebi wangu kaandika hapo kivulini pabu. Kivulini pabu kwa familia yake, na ndio maana tumefungua hapo kidogo kidogo kijigrocery. Umeona tuamshe popo wenyewe vimaji ya baridi nini tuhudumia wateja. Siku sijui bwanake nilivyosafiri kamleta akaona mazingira tena anaruhusu, akaona hapa mimi ndo ninajishikilia. Na hapoambiwa tena mimi nimekufa, dada yule ndo kaona aje kujimilikisha. Haya, alivyokuja akakuta sijui mzimu wa bibi yake.
Mnajisifiaga sana mkiwa na nyumba, ni kwa nini? Nini kinachosababishaga mjione nyinyi ndio nyinyi? Nasikia bwana mpaka kazi hamtafuti, mnategemea hela za wapangaji. Na sasa hizi hatu wapi?
Sasa wewe kama kipindi hicho tulikuwa tunatafuta kwa shida mpaka tumenunua simenti, mchanga, tofali, tumenyanyua nyumba. Tupo kwa shida, si tulikuwa tunatafuta? Au hayo matofali na mchanga na simenti imekuja bure? Tulikuwa tunatafuta. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wetu wa kula bata. Kwa hiyo wapangaji wana kazi gani? Au hizo hela mimi wakinipa nikanunue majini? Maana maswali na majibu uko nayo. Kwamba mama mwenye nyumba mkishapata wapangaji mnasubiria hela za wapangaji, ndio tunasubiria, maana kipindi hicho tulienyeka.
Simtafute kazi za kufanya mwe mna nani hela ya matumizi na kwa mnalipwa.
Sijakuelewa, rudia tena.
Tafuteni kazi za kufanya wapangaji, wenye nyumba mnatuchosha, tafuteni kazi za kufanya.
Sasa mimi nina nyumba yangu mjini, wewe nikuchosha kitu gani?
Mnatuchosha wapangaji.
Ajichosha huyo anayetaka kuja kujiweka. Sasa mimi nakuchosha kitu gani? Kutoka na nyumba yangu, kodi ninayotegemea, nguvu yangu. Nilienyeka kipindi hicho maskini ya Mungu, mchanga hapa, kitofali hapa, nauza vitumbua mama, vimaandazi. Sasa hivi haka nimeweka kivulini tena, acha nile. Haya tena nao uje juu tena uweke mkono wako kwenye tonge. Hao umesikia wapi? Tulienyeka wote. Tulisaidiana kupika mandazi na vitumbua. Mpaka leo dada, si tu watu wawili kuweza. Mimi na wewe tumezaliwa mapacha. Yaani nyewe kuna watoto wengine kweli uko kijijini kwao watakuwaga washapunguzwaga akili zamani bila hata wazee kuwajua. Ndio maana hata mwisho wa siku ule mama kaozesha tu, naenda mwana kwenda.
Sasa yule binti anaonekana alikuwa ameridhika sana na maisha hapa, tumemkuta polini kule.
Ndo sehemu yake kunapomfaa. Nyani makazi yake polini tu. Sasa je?
Sasa mwanamke kishachoka labda ameshazunguka sana, si ndo anafikia muda anasema bora niolewe.
Sasa tafuta wa kwako uolewe naye. Wewe unaendaje kukukuta familia ya mtu tayari ishatengenezwa? Yaani wewe unafika tu eti mimi nimedanga, nimeasa, nimechoka. Wanaume wauni wauni, 1 2 3, nimepata mtu mzima ananijali nikae. Kama anakujali nenda akakupangia kwa mbele ya safari. Yaani wewe uje tu mkute mwanamke mwenzio kashatengeneza mazingira. Wewe uje tu ghafla uje ujiweke. Umechoka, unamchoka, umekuja kwangu kupumzika mimi babako. Mimi mama yako mpaka uje kupumzika kwangu.
Sasa amechoshwa.
Kachoshwa na nini?
Na hao wanaume wengine sasa kampata wako. Yaani
Sasa kama shida huko kaipata yeye huko kadanga huko balaje kuniletea mimi ili iweje? Nuksi zake huko azo kutokana ujue mijitu na danga danga wote wanazoaga na minuksi kwa ya mwili. Haya haja niletee ndani ya nyumba. Au mimi ndo nilimzaa yule kusema bwana umedanga tayari umechoka rudi nyumbani. Ana wazazi.
Nini kilichopelekea mpaka ukasema sasa leo namtimua?
Funga kazi. Hamna mjumbe, hamna katibu, hamna msaidizi, hamna sijui serikali za mitaa wala hakuna polisi. Mimi mwenyewe nimeamua. Kama hao alivyokuja na baba Vintishi kuja akaniambia wewe mpangaji, nikamwambia kodi yako simesha jana, utaondoka. Sio amekuja kwa njia ya upangaji, nimemtoa sasa mwenye nyumba nishaamua. Alafu namsubiri huyo na yeye anajifanya kichwa kirefu kama bewa wa treni, aje aniambie longolongo. Uone leo kama hazijajipiga leo pali ingiane na baba Vintishi.
Au ni baki nini hapo?
Hiyo ukijisikia tu baki kama muda unaruhusu.
Mandonga mtokazi.
Ziruke sarakasi.
Ai, mimi akinipiga ningeona kama maumivu yanazidi sinang'ata tu. Silaha meno. Sasa kwanza anijui. Mimi nikiwa na jambo langu nang'ata mpaka kwenye makalio. Wewe unanijua unanisikia.
Wewe. Ah, mabinti mbona nitisha sasa?
Yeye mwenyewe anajua, nishapigaga tatu ya matako yule.
We, hivi na meno.
Na meno. Ngumi ngumi kanizidia ai. Kanipiga ile roba mimi nivogeuka tu hapa ninayo. Kukaa mbona alikuwa anakaa hivi? Sasa hivi ukiona ngumi unaishiwa ng'ata. Sasa
Yule binti anasema anakupenda tu kama mke mwenzie, wala hana shida na wewe, ni wewe tu ndio mwenye shida na yeye.
kalogwa huyo tena kachanganyikiwa kubwani.
Wewe unamwonaje ana upendo na wewe?
Hivyo unavyomwona yule mtoto yuko sawa kwanza. Ukikiona tu maskini ya Mungu. Yaani kuna mtu yule ambaye kabisa unajua huyu naongea naye kidogo akili zimeenea. Ila wewe vile chungu zako yule yuko sawa.
Sawa, kwa jinsi anavyoongea kwa upole, kwa unyenyekevu.
Unajua Baba France kaleta matatizo ndani, pengine kachukua mizukula kaleta ndani.
Unamaanisha nini? Salama ni
Mimi kwanza nikishaingia kwenye nyumba ya mtu, alafu nijue mtu ana mke wake. Hata kama nimempenda vipi, naambia baba kama nipenda akanipangie mbele, mimi naondoka. Lakini wewe yule mtoto unavyomwona anajitambua kweli. Kinaganda tu dada tukae wote. Yaani mpaka ile action inaloga pembe linarudia mwenyewe, mimi mwenyewe sikai. Najua hii nyumba sio. Eti kaka ndo ananiuguza. Ndio maana nakwambia wewe umeona yule anajielewa.
Lakini unamwonaje upendo wake? Ana upendo.
Upendo bibi, upendo wake wa kazi gani sasa?
Lakini anakupenda? Yaani unavyomwona nidhamu anayo.
Ni zamu ya apeleke kwa babu.
Anayo?
Sijui pengine umuulize bwana wake huko akirudigi. Mimi nanihusu habari.
Wewe ukimtumatuma kazi huwa anazifanya.
Kwanza yule kwanza kaja hapa kama kijakazi tu kwangu, asifanye ili iweje. Anajeulio.
Sasa kama anafanya na kazi wote zako ni.
Nyumba kajenga babake mzazi.
Nasikia ana deki,
Jukumu lake.
kufua nguo, kufulia watoto, mpaka zako nasikia.
Jukumu lake acha afue tu. Hata ningejisikia chupi ningempa tu afue.
Wewe umetesa mtoto wa watu na kalivyo kapole maskini ya Mungu.
Sasa hasa unaingiaje kwenye maimaya ya watu unakuta kabisa midude. Unakuta watu washavurugwa kabisa na maisha yao, unajua hili lishatupiga mpaka limetupigilia tena. Wewe unakuja eti ujiweke. Nataka kula. Wewe unakula wapi? Kwa bibi yako hapa Msababa?
Ndio hivyo amekupenda.
Anipenda mimi anaukaona mimi wewe bwana tutachinjiana size, ana udugu na mimi yule. Hatujuani kikeni wala kiumeni.
Lakini inavyosemekana ni kwamba bwana sasa anatuza kweli, anamtuza kweli yule binti na wanapendana na hawezi kuachana.
Mbona matunzo? So kwa matunzo hayo maskini mtoto watu. Hivyo ushawahi kumwona kasuka nywele hata ya kueleweka yule?
Sasa hizi naona amefikisha tatu kichwa.
Tano zile. Kumbe usijui Unahesabu 1 2 3 4 5 zile 5.
Tano kichwa. Twende kilioni.
3 Haya, mtu anayetunzwa kama hivyo umesikia wapi? Wewe vintishi hapo kachezea huko bwana nini lakini? Kutufanyia hivyo kala. Umetumwa na yule mamako mdogo aliondoka?
Salama.
Itakuwa katumwa na Salama yule. Kitu gani ona yeboyebo zake?
Bye.
Anaenda kuvuka mto.
Haya sawa. Vile vile ndio uone kama ni matuzo.
Matunzo gani? Ya nywele tano.
Madela. Madela madela.
Mbona madela kwa kweli mimi zenu. Yaani watoto wa siku hizi wanakurupuka sana. Sisi enzi zangu mimi Bavintisha na nchumbia sikuwa vile. Mtoto muda wote nilikuwa na damshi. Hivi yule hajawahi kusuka hata nywele nzuri. Mimi tokea naingia mle ndani kama mpangaji, sijaki kumwonaga yule binti hata na nywele nzuri. Au ushegi kumwonaga hata kavaa hilo anakwambia sijui ile wigi anamvalia Bavintishi. Labda anavaga usiku wa manane wakienda kuruka.
Ana kitambaa chake cheusi.
Mtani wa jadi na hisi yule. Kateuliwa na mizimu. Sasa mimi leo nimetimwa mizimu na majini yake. We kila siku kitambaa hapa cheusi. Leo kajitahidi ndo nani? Alafu anajinadi mwenyewe mume wake. Kambia nyoya mpya la kusuka. Mimi jeshi la mtu mmoja, alafu mimi mtafutaji. Nikikaa hapo nikipika chapati zangu wala anapata na nasuka. Alafu kodi sasa ambacho hajui. Mimi ndo mama mjengo, alafu kodi zote zinapitia kwangu. Nashindwa mimi kusuka. Maamuzi tu. Wewe tokea unijua ulikuwa unaonaje mitindo kichwani?
Anasema losheni, sasa losheni unatumia mno.
Sawa, yeye uwezo wa losheni hana, yeye uwezo wake baby care. Kwa sisi tunatumia mikorogo, acha sisi tuendelee kutumia mikorogo.
Amekuponda kuhusiana na mkorogo.
Achane babu, mimi hata hiyo kuniponda kwake mimi najali. Mimi naangalia nafsi yangu nini nataka, siangalii nini yeye anataka.
Anasema mikono na uso havifanani.
Sawa, yeye tu.
Mkorogo na paka. Haya anapaka baby care. Sura nyeusi kama usiku wa balaa. Ha, jamani silipi. Alafu ndo bibi mkubwa sasa. Bibi mkubwa ambaye anajiamini. Haya utanifananisha na bibi mdogo? Tena ndo nimenyoa mwezi. Maana kama ila kusuka unanyoa. Haya, yeye nywele tano. Mara vitambaa vyeusi kama hiyo misiba, unaambiwa watu wamelia misiba, wamezika marehemu, matanga ametoka mtu kitambaa cheusi akijavuka.
Sasa kwanza nataka nijue kitu kimoja kuhusiana na begi. Begi lile vipi? Yaani anasema na vitu vyake anafungia, umefungia ndani.
Anajinadi babu, na kama ana vitu vyake ungemwambia afungue chumbani kwake akuonyeshe.
Anasema umefunga chumba.
Kaja yule kama mkimbizi. Kwanza mimi hiyo kusema ndoa sijui vinavyo yule itakuwa mimi umeokotana, mimi na wasiwasi. Na kama umefunga ndoa na zile picha nilizoziona picha za mchongo. Maana sasa hivi unachukua bwana unaenda naye studio, mashela mashela unavalishwa mipicha ngwe, mmeoana. Kuna ndoa za mchongo babu. Yule itakuwa ya mkeka kwa kuficha aibu, mama ameenda studio, mama amekodisha saluni, amepiga picha, basi ndoa imepita. Lakini yule mtoto anavyoonyesha ziki mpaka miguuni. Hana maisha.
Lakini sio mbaya, bado anatamba.
Anatamba nini na shangazi Kabwela? Na umelikagua vizuri lile. Maana mkono mmoja hakuna. Alo! Sijawahi kuona jamani mabibi wadogo wa mwaka huu. Mmechunda kiasi hicho. Maana bibi kwanza, yani hata kwa kifupi baba vintishi. Yani nakwambia mume wangu kama upo kazini, upo kwenye mitaro, uko wapi? Yani kwa bibi mdogo huyu wala hujanitisha bado. Yani kuna yani utafute mwingine. Yani kwa huyu ulioniletea kipindi hichi kwanza na mudu. Yani na mudu unamwonea na mbuluza ninavyotaka. Kutokana cha kwanza hanizidi kwa kitu chochote.
Uzuri.
Ai, hanizidi. Kwanza mkeo, ha?
Jicho.
Yani mkeo bonge la piskali. Lakini kikitu kwa ulichoniletea baba, bora hata yule alojichunaga ngozi yule kama kabanikwa yule. Bora yule kidogo hata tunaweza tukapambana kidogo. Na ulikuwa unaona michemsho yetu ilikuwa mikali. Lakini mtoto wa sasa hivi ulioniletea umempa mwezi eka eka tu ya duniani.
Na wewe lakini upoi.
Sipoi wala siboi. Mtu ambaye ninajiamini, sijui umenielewa. Nyumba yangu nakwambia toka utoki, na kwamba ondoka kiusalabu ondoke, nimemtimua mimi. Na angeleta ujinga, piga kipigo cha maana, alafu nazika humo humo ndani.
Sema Vintisho, umenishangaza sana ile nguvu. Sasa mmeo akirudi afa kuulize mkeo hapa utamjibu.
Namwambia hilo sio jukumu langu, mimi bodyguard. Mimi umeniweka bodyguard ya kumlinda mkeo, wa kumlinda.
Kwa nini usiseme kweli kwamba umefukuza?
Kwanza uwezi tu ghafla ukaniambia mke wangu yuko wapi? Mimi bodyguard wa kukulindia huyo mkeo. Kwanza alafu ungejua yule baba anajuaga dundo langu. Yule anajua mziki wangu vizuri tu. Ai, anajua very very.
Weli weli.
Very very mimi naita hiyo. Hey, weli weli wewe tena mimi very very anajua. Anajua kindaki kindaki kinyama nyama kwamba mimi mwenyewe sipoi.
Sasa alijua labda yule binti baadaye utamwachia achia.
Yule binti mwenyewe alivyojua pale nilivyoumwa, nilivyo nani akajua hapa mimi ndo najiweka jumla jumla. Kumbe angejua mtu anaishi naye mimi na miplani yangu. Mimi naishiwaga plani. Nikaona sinisumbue kichwa njiwa kama huyu mimi aniumiza ubongo kitu gani? Kule nikakitoa.
Ila ulikuwa mpole, mdogo wangu, asante salama mke mwenzangu.
Unapotingwa usiwe mbishi. Wewe umesikia pizigo kama lile.
Ukibana usio mbishi.
Ukibana usiwe mbishi. Sasa wewe dude hili hapa. Mtu kikaa hivi unaambiwa sura yote na kuelemea, una ujanja pale. Yule alikuwa na uwezo hata wa kumtia misingi. Sina ujanja wote. Sasa hivi ataongea kitu gani? Mimi nataka mdogo sijui dada tukae wote wawili, wewe dada alo ya kiumaskini. Kwani kungekuwa na nyumba kama hii ungelilia kuja kukaa kwa watu?
Ila kweli una roho maskini, unamtimua mtu kisa nyumba.
Mimi sitimui kisa mtu nyumba. Mimi mgeni kaja huko ndugu yangu, tunakaa vizuri, anapika, anakula, maisha yanaenda. Hiyo habari ya mke mwenzangu, mimi nimeanza kuanzia msingi mpaka bati, wewe uje tu ujiweke. Wewe nani kasema wewe baba jishi?
Ndio kizuri kula na wenzako.
Nani kasema wewe? Kizuri na mume wangu kuleni huko nyumba za wageni, sio uje kula we. We baba unataka kunjua rangi yangu halisi eh? Mimi na rangi mbili bwana.
Wewe.
Unaniona na rangi hizi?
Nikajua kama Mbagala labda rangi tatu.
Mimi na rangi mbili sasa.
Na rangi ile ambayo nakaa na binadamu mwenzangu tunaelewana, tunacheka. Lakini nikitibuka na kuonyesha rangi yangu halisi.
Rangi langile.
Sina umbambamba kwenye harakati zangu.
Okay, kape ujumbe wako katoto saizi katoka kamekaa sehemu hapo labda ndo kanaanza kuchezea chezea simu yake, najua katakona.
Kwanza ndo ajijue bwana anampenda. Unakuja kwenye ndoa tu ghafla ghafla na shangazi kabwela. Mimi nakwambiaje mdogo wangu, wewe nyota una mjini. Nyota imechoka mama. Sijui umenielewa? Maana wenzao wanakuambia mjini nyota, we nyota una. Unaenda kudanga hata hela supu una. Sasa kama umejiona kwamba Francis ndo gume gume lako la kuja kujistiri, kwa kuwa umelikuta mwenzio nalo ubongo usharuka muda mrefu, sasa mkastiriane huko, mimi kwangu mzigo mnene. Alafu sasa kama wewe bwana wako ndo atakubembeleza kwa mtakuja kunyanga zangu. Dogo nitakachokufanyia familia yako itanichukia. Tena urudi huko huko unaporudi una hadhi wewe ya kuishi ya kushia na mimi.
Mwambie ukitaka uwe mvamizi mzuri lazima uwe skangaga.
Na usiku zote wezio hata wanaenda kuvunja mikambi huko. Na kama ujue, embu angalia picha za kivita, ujue mbinu. Wewe unakuja kwangu alafu umelegea. Mimi sitaki mke mweza ambaye kalegea legea, mke mweza umechunda. Mke mweza hata makopo ya Kalolaiti dirishani hatuyaoni. Kila siku una baby care alafu unasema mme wangu ananiachia 20 kwa chua 20 kwio. Paka hata staklela 3500 dada. Maana nako kung'aa kuzuri, asikwambie mtu kung'aa. Hata uking'aa usoni tu pambe. Kwani uko mpaka huko kote miguuni ugundue nini? Mikononi ugundue nini? Mgeni akija kwanza anaanza sebleni, anaanza chumbani. Anaanza sebleni, ajua hapa kumepambwa hivi hivi na hivi. Kwa mama sasa hivi sisi muhimu kwanza sura, tunajichubua kwenye sura. Mikono na miguu tutanunuaga krimu wiki ijayo.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe ili nikununulie cream na wewe uwe kama Mama Ventish.